Kaka.
Oh, niaje ndugu yangu?
Safi unyama.
Ah, kuna shida gani sasa hizi ndugu yangu tena?
Kaka, wewe subiri bwana, wewe si mtu maarufu bwana, sisi tumekuja kuchukua habari.
Unapotoa tanki bovu, make sure tanki linalofuatia liwe lenyewe kabisa.
Uhakika.
Sina maana yote mbaya, lakini nilikosea kosea mara kadhaa katika namna fulani hivi, basi tumerekebisha. Ni ndoto ya kila mwanaume kupata mwanamke ambaye tunasema ni pisi, nalala pazuri,
Okay.
nalima pazuri, navuna pazuri, lakini pia staarabu, pole, anajua dini.
Bana, inakuwaje mtazamaji wa Manara TV? Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. And of course tupo mtaani hapa. Unaweza ukaniita pia Badman Venga, taa ya mtaa. Mitaa imeitika na tupo mitaa ya Goba. Huku mitaa sifahamu vizuri, lakini pia utaenda kufahamu kile ambacho kimetuleta huku kama timu nzima Manara TV. Naona pia kuna mrembo hapa, dadake. Mambo safi mzima.
Poa za kwako? Mzima.
Unaitwa nani?
Catherine.
Bana, mimi ni mtangazaji kutoka Manara TV, nimefika huku lakini kuna mtu namuulizia anaitwa Sheikh Abdulrazak, unamjua?
Ah, simfahamu.
Ah, acha masiara.
Kweli?
Au jina linakuchanganya?
Ah, inawezekana jina labda alitaja jina jingine.
Mume wa Diva yule wa zamani.
Ah, sijajua anakaa wapi jamani.
Serious?
Yeah.
Wewe si mwenyeji lakini huko.
Mwenyeji kidogo.
Ah, okay.
Mm.
Ah, bwana basi poa, haina shida. Lakini pia naona kuna ndugu zangu wa karibu. Una mume? Una mume?
Mm.
Eh bwana. Sasa sikia mambo yasiwe mengi. Wewe nitakutafuta, mambo yatakuwa mazuri kwa ajili ya kuangalia ratiba za Sheikh Abdulrazak na nini. Mambo ni nani hapo, kwa sababu unajua unapokutana na ndugu jamaa na marafiki kama hivi na umesema hauna mume, kuna vijana wapo single kule, hebu andika hapa tutajua mambo yanakuaje. Eh bwana mtazamaji wa Manara TV, tupo mtaani, lakini pia kama hivyo tunachangamsha, alafu mambo yanakuwa vizuri. Nakota namba hapa Kinyamwezi, alafu harakati inakuwa safi. Sio namba ya gari. Umesema unaitwa nani?
Catherine.
Catherine. Eh bwana Catherine, simu unayo? Hebu nione kama inaita. Hey. Eh bwana leo.
Simu ya
Ah, bwana okay. Catherine. Mimi nisio na mambo mengi sana. Salimie, nitakucheki baadaye. Sikinyamwezi. Haya poa. Bwana kama ambavyo unaona pia nipo na ndugu zangu kwa pembeni hapa, nahisi watanisaidia. Brother anakuaje?
Kama kawa.
Unyama?
Unyama.
Unaitwa nani?
Naitwa Jackson.
Jackson.
Yes.
Upo na wanao hapa.
Yeah.
Poa brother inakuaje?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Naona harakati.
Shwari.
Kimasai Kinyamwezi.
Ya.
Hebu pige kidogo wasalimie pale kwa Kimasai.
Sopai.
Sofai. Ashenari.
Ashe naleng.
All right. Brother inakuaje?
Ya fresh kama kawa.
Kama kawa. Bwana unaitwa nani?
Eh bwana, naitwa Eliki.
Eleki.
Yes.
Bwana sasa sikia, nisiwapotezee sana muda hapa, mimi sio mgeni sana wala sio mwenyeji sana. Sasa mambo ambayo yanatokea tunamtafuta mtu ambaye anafahamika Sheikh Abdulrazak, unamfahamu?
Eh bwana, nampata huyo.
Unamfuata?
Ni mwanangu sana.
Hai bwana.
Ah, huyu jamaa kai mbali, ni maeneo haya haya. Ni hapa hapa mtaani.
Basi fresh, ngoja tukague hapa Kinyamwezi. Oh wanangu we. Safi, mimi nimefurahi sana kuonana na nyinyi Kinyamwezi. Mtazamaji wa Manara TV, twenzetu tukaone harakati zinakuaje, kwa sababu tunayatamani kuyajua mengi sana kuhusiana na mwamba huyu hapa. Sheikh Abdulrazak. So nimeelekezwa pia hapa kuna namba, kuna nini, oh, of course namba 55. Nyumba ndio hii hapa ambayo tumeelekezwa. Ngoja tuone yaliyomo yamo ndio penyewe. Bwana anasema huku sijakaa kuna mambo mengi, sema najua mashehe mambo ya mambo na nini hamna. Bismillah. Tusikilizie hapa, ni usiku kwa usiku, lakini harakati kwa sababu tunahitaji nyie muipate vile vitu vizuri. Tunahitaji mpate vitu vizuri, so jambo litakuwa oji. Bana. She ana mlinzi nini? Leo kazi ipo leo. Lakini ngoja tuone mambo yatakuwaje. Ah, oi oi oi. Ah, brother inakuwaje?
Sasa mzee wangu, tulia kwanza.
Kama kawa. Ah, sema mjaweka vibonyezeo.
Tulia.
Sasa ndio.
Sasa hiyo hapo.
Bwana unajua si watoto wa Mbagala mama.
Yaani wewe cha kushukuru, ngoja nikwambie cha kushukuru kwa sababu nilikuwa round hapa.
Okay.
Manake hii tumeweka kwa sababu mtu asipate shida, umenielewa eh? Kwa mfano hebu imagine ningekuwa ndani afu nagonga hivi.
Okay. Ah, ngoja kwanza.
Ah.
Anyway, fresh na kwaje?
Bwana vipi brother? Kama kawa.
Gudi cha usiku mzee hiki.
Wewe unaitwa nani bwana? Hichi chenyewe hichi kama unavyoona.
Mi bwana George bwana.
George.
Yeah.
Bwana sasa sikia, najua hapa hatujakosea. Kama tumekosea mambo yatakuwa mengi. Tunamtafuta bwana ambaye anaitwa Sheikh Abdulrazak.
Ni Abdulrazak Salum.
Okay.
Alafu mwisho ni Mubarak.
Oh.
Sawa eh? Hapo tumeclear, si ndio? Anyways, kwa heshima kwa sababu ni Manara TV. Sema utaratibu bwana ulivyo. Well,
Nimejaribu kumpigia dakika za mwisho, nilikuwa naona simu ameniambia yupo nyumbani, lakini sasa hivi nampigia simu inaita tu haipokelewi.
mmewasiliana anasemaje? Sawa, yuko nyumbani lakini ngoja.
Hai bwana, ndo kuna utaratibu mzito hivi.
Hapana.
Brand sishakaa ndugu yangu hapo bwana.
Sawa, yani sijakukatalia, ndio maana nimesema hivi ni Manara na umewasiliana naye, lakini mimi sasa kama sehemu ya mdogo wake lazima ni confirm. Siwezi mimi nikaruhusu tu kwamba bana brother. Lazima tu
Changamoto kweli kweli bwana. Tumefunga safari mpaka Goba huko.
tufanye sasa kama simu iko nayo mbali mzee, mnaondoka. Brother.
Niaje?
Safi mzee. Manara TV wamefika hapa sasa, sijui uko na appointment nao wanasema.
Anakuja nani Manara TV?
Mwambie Janjizi, Janjizi.
Chenjizi mwenyewe.
Kaka.
Mimi niko yani uwezi amini. Kwanza nimewakoromea kidogo mwamba. Nimemwambia hivi yeye anagongaje wakati kuna kengele hapa. Kwa mfano ingekuwa sipo round hizi za nje hapa ingekuwaje? Kwa hiyo yuko hapa kwenye gate hapa. Ila mimi nataka ni confirm tu kwamba ni waruhusu au la.
Jengize huyo Manara kwetu mwache.
Kaka kaka.
Wewe ni aje ndugu yangu?
Safi unyama.
Kuna shida gani sasa hivi ndugu yangu tena?
Kaka wewe subiri bwana, wewe si mtu maarufu bwana, sisi tumekuja kuchukua habari.
Lakini anyways brother, yasiyo mambo mengi kwa sababu umeruhusu basi wacha waingie. Lakini mimi nilijua labda kesho namna gani hivi.
Hii inaitwa usiku kwa usiku.
Anyways, I say karibuni bwana, msimu kaona sijawakirimia bwana.
Basi freshi ndugu zangu, kama ambavyo mnaona tunaingia magetini, harakati zinakuwa unyamwezi.
Sasa tutaelekea pale.
Ah, okay.
Mimi nitoke zangu na mishe zangu.
Pale kati. Basi freshi bwana, ngoja tuone ndani mambo huko atakuwaje. Poa. Bana, kama ambavyo umeona tushaingia ndani na huu ndio mjengo wa Sheikh Abdulrazak, au sio bwana? Ameamua kuja kujificha huku kama ambavyo unaona mazingira fulani hivi, taa zinawaka usiku nini, naona parking kule za magari zimekaa kwa pembeni, lakini pia naona kuna mambo ya gym na nini, si unajua kidogo mwili kuweka mambo fulani hivi, au sio? Kwa tumeambiwa hapa ndio penyewe, vyuma kama hivyo kidogo naika mambo safi, lakini ngoja tuone mambo ndani yatakuwaje, au sio bwana? Utaratibu wa kibonge inabidi tutoe hizi ndula hizi, si kuonekana kama ile jana imekuwaje tena. So tumepita getini, lakini tuone pia ndani huku kutakuwaje, au sio? Karibu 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 mgeni, ngoja tuone hapa inakuwaje. Hapa tumeambiwa ndio ndani ya ndani bwana, nyumba iko busy hii. Oh. Dada, mambo safi mzima, uko poa?
Mzima. Yes, I'm good.
Sorry bwana, hapa tumeambiwa ndio ndani kwenye kwa Abdulrazak. Vipi, yupo ndani? Mbona unajiogopa dada?
Kina nani
Labda sijaona hapo, labda usome kwa hivi kwa pembeni hapo, alafu utaona. Umeridhika? Basi poa bwana, tuingie ndani huko alafu tuone mambo yatakuwaje. Tumekaribia, tumekaribia. Amani, mlango sio kakuzuia, inabidi uingie kabisa hapo. Sije kaonekana kama nimekufanyia roho mbaya hivi ndugu yangu. Yeah. Mama, kula tano kwanza dadangu kabla sijamsalimia mgeni mwingine. Bana, hapa ndio kwa Sheikh Abdulrazak, lakini kama ambavyo naona yuko wapi kwanza yeye mwenyewe?
yupo?
Yupo ndani.
Yeah.
Sasa sikia, usimshtue kwanza, sawa? Mwache tupe kama dakika mbili, sababu tumeona hapa kuna jambo kwa pembeni hapa, bila shaka kutakuwa kuna kitu ndani yake. Dada, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Na niruhusu nikae au nisimame? Nikae. Oh yes. Mambo ni mengi afu ni oji. Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Zuhura.
Zura. Okay, tuambie, nimekukuta kwenye nyumba ya Sheikh Abdulrazak. Lakini ni kama surprise. Mimi najua Sheikh Abdulrazak kuna vitu fulani ukivikuta ndani basi kuna jambo ambalo linaendelea. Wewe ndani yake?
Mke wake.
Eh?
Mke wake.
Mke wake, mdogo wake?
Mke wake Sheikh Abdulrazak.
Mke wake kabisa yani. Unajua hapo ujue tusije tukachanganya mambo. Mke ujue ni kuna utaratibu, mambo ya ndoa na nini na nini. Kwa hiyo hii ni full package kabisa. Wow. Sawa, hongera sana eh? Hem, kwanza tuzungumze maisha na Sheikh Abdulrazak. Wewe mpaka upo naye humo ndani, unaionaje kwanza?
Yako vizuri.
Ni mtu wa namna gani?
Kwa kawaida tu mcheshi. Anaekea.
Yeye mmekutana wapi kwanza? Bwana sija akatokea hapa mpaka tumalize hii interview, ina vitu vingi sana. Imekutana wapi? Wapi?
Akija utamuuliza.
Ah, no, ndo maana sitaki hata yule nimwambie asiende kumwambia. Mimi nataka nijue wewe kwa upande wako. Kwa nini pia unafahamu vizuri nimekutana wapi?
Sikumbuki.
Acha hizo bwana. Kumbuki yani, kumbuki mtu wake. Serious? Mna muda gani mpaka sasa hivi?
Mwaka mmoja.
Labda haikutii hofu kulingana na maisha yake ya zamani ambayo alikuwa anaishi na wanawake wengine.
Hiyo ni zamani.
Eh, bwana shemeji tunaye. Shemeji tunaye, shemeji hajui hata kuongea, yani mambo yake. Lakini tutaenda naye hivyo hivyo, mambo yatakuwaje. Sasa wewe ni mtu wa wapi kawaida?
Mimi. Akija utamuuliza yeye.
Mimi nataka wewe, yani wewe mimi najua nimeshapata vingi vya kumuuliza, lakini nataka pia wewe si unajua ni mtu wa wapi?
Hiyo mimi siwezi kujibu. Akija utamuuliza mwenyewe.
Muulize mwenyewe. Mpango wako katika maisha yako ni kumzalia watoto wangapi?
Tutakaojaliwa.
Lakini unatamani kama watoto wangapi?
Tutakaowapata.
Wewe ambao at least unatamani. Ambao unatamani.
Mimi. Wawili.
Wawili. Kwa nini wawili?
Wawili tu ndo natamani.
Umwambie kitu kizuri ambacho hujai kumwambia, akutane nacho tu kuna hii clip. Najua unamwambia vingi mkiwa chumbani, mkiwa naye, lakini kuna kitu hujamwambia, hebu mwambie afu hii clip ataipata.
Nampenda sana.
Wewe hujai kumwambia unampenda?
Hamna, nimewahi.
Mimi nataka kitu ambacho hujawahi.
Bado sijawahi kumwambia? Hamna, hata sijawahi kumwambia.
Mbona sasa unampenda umesema hujawahi?
Nimewahi kumwambia, kila siku namwambia.
Muda gani akichelewa kurudi huwa unakasirika sana?
Hamna. Sikasirikagi akichelewa kurudi.
Atarudi kesho saa 4 kama kaondoka leo labda hivi.
Sawa, si najua yupo kazini.
Hujai kusikia labda namna nyingine anahitaji kuwa na mwanamke mwingine ambaye ni kisheria kabisa anakuja kukushirikisha kwamba anahitaji muwe watatu wanne, yeye ni Muislamu. Hiyo vipi? Kwa mpaka sasa hivi upo mwenyewe. Wewe tu.
Ndio.
Ikitokea amekuja kukuambia labda anahitaji niongeze muwe watatu wawili, mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Sawa.
Wewe najua jinsi ya kupata maswali yako na utajibu vizuri. Sasa dada, sikia, naomba ukaniitie Sheikh Abdulrazak. Kaniitie. Huyu ataongea tu hapa. Unapenda muziki? Wewe unapenda nini?
Napenda game.
Game. Kucheza, kuangalia?
Kucheza.
Game za aina gani? Mpira.
Zote.
Wote unacheza. Na unachezaga naye? Yaani huwa anafunga.
Yeye.
Ndio unamfunga? Anaipenda kazi yake ambayo anafanya kuigiza.
Ndio.
Ndugu yangu. Brother, mambo vipi? Fresh, harakati zinasemaje?
Nzuri.
Harakati ziko poa.
Nyama kabisa.
Hai bwana, njoo njoo tu kaya. Nacheka kama nzuri. Sasa mimi nikae hapo katikati. Kumaliza kwanza mzee, mambo anasemaje?
Sio mbaya.
Uko vizuri kabisa.
Za kwako? Habari za majukumu?
Safi, uko poa. Bwana ndugu yangu unajifungia ndani huko muda wote huo.
Tupo. Pumzika kama hivi siku moja moja sio mbaya, baada ya majukumu mengi ya wiki utafuta siku moja unaiua kabisa unatulia tu.
Okay.
Karibu.
Sawa. Huyu hapa pembeni kuna nani?
Mke wangu.
Eh?
Mke wangu.
Mkao.
Swali lako la kichokozi sana.
Wala mbona kama ni huyu ni tofauti na yule ambaye mimi namuonaga onaga.
Yupi unamwonaga mmoja hapo? Unamzungumzia nani?
Kuna sehemu nishapita hivi nishakutana umepost.
Mtandaoni sasa haonekani vizuri, ndio maana kama umechanganyikiwa hivi.
Kweli nimechanganyikiwa. Kama ndo yule.
Mtandaoni ni negative, hii ni positive. Hii ni live bila chenga, ndo alivyo hivyo, ndo huyo mwenyewe.
Okay. Mambo ndo haya.
Mambo ndo haya live bila chenga.
Hebu sogea huko. Naona kama kuna kitu hivi nakikosea hivi. Kuna kitu kama hakipo sawa. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja hapa ni muda mrefu sana tujaonana na harakati zinaendaje. Kwanza hongera, unakaa sehemu nzuri sana.
Nashukuru bwana, asante sana.
Vijana mnajifichaga huku, lakini tukija sehemu kama hizi hata kuturuhusu tu magetini kule mnakimbia.
Karibu. Nashukuru Mungu ametujalia tunaishi.
Kaka ndio mambo yako haya.
Yapi?
Wewe mwenyewe si unaona?
Yapi? Ndio, mimi sijawahi kukosea bwana kwenye vitu vingi sana. Tukosei kwa hiyo.
Uhakika.
Ndio.
Okay.
Alafu kuna ile unasemaga ukitoa tanki bovu unaweka tanki, malizia hapo. Unapotoa tanki bovu make sure tanki linalofuatia liwe lenyewe kabisa.
Uhakika.
Sina maana yote mbaya, lakini nilikosea kosea mara kadhaa katika namna fulani hivi, basi tumerekebisha. Kwa hiyo tumejipata kidogo. Mazuri, tuko wapi tu leo? Leo tuko Paris.
Tuko pari.
Leo tuko Paris leo. Hatari.
Ah, hii hatari. Sasa ndugu yangu, mwanamke nimepiga naye story. Nimejaribu kuingia, nimejaribu kuchokoza lakini hola.
Hola. Yuko hivyo. Nilijua tu niliposikia umekuja hapa nikasema ndugu yangu leo kazi anayo. Anakwenda kuongea peke yake.
Okay.
Maana tuongee peke yako.
Ni kitu gani ambacho kimejificha kwenye hii ya kapo mpaka hataki kuongea? Kuna wengine mbona wanaongeaga tena, labda kwa kuwa mke wawili hivi ndio ingekuwa shida, ila ulikuwa ndani.
Huyu ndo alivyo, ana haiba ya kike. Yani kwa hivyo yani sio mwongeaji. Tunaongea mimi na yeye tu tukiwa chumbani ndo tunapiga story pale. Pale ndo tutamsemesha atasema. Lakini kidogo huku inakuwa na changamoto mbili tatu.
Sasa ndugu yangu, mimi nimefunga safari kutoka nilipotoka, nimekuja ni muda mrefu sana hatujaonana.
Kweli.
Lakini nikasema ngoja nimtafute ndugu yangu na kuona tu uko jua kali, mapambano na nini, lakini kuna maisha mengine pia tunatamani kuyajua, mashabiki na watu wengine wanatamani kujua.
Yeah. Karibu.
Siku hizi umekuwa ni mtu ambaye hutaki sana kuweka maisha yako ya kawaida katika public. Yaani umekuwa mtu fulani hivi ambao unafanya vitu vyako. Kitu gani kimekukuta mpaka umeamua kuishi maisha hivi?
Nilifanya hiyo mitikasi hapo nyuma ya kuexpose vitu vyangu vingi duniani, nikaona madhara yake. Madhara yake ni kwamba kila mtu anakuwa hakimu wa maisha yako. Jambo dogo watu watalihukumu, jambo kubwa litahukumiwa. Hasad nyingi, maneno mengi. Kwa hiyo nilijifunza pale. Nikaona okay, ujana wangu wa kutamani vitu vingi vionekane kama motivation, kumbe Watanzania ama dunia kuna namna inapokea tofauti na vile wewe unavyotaraji. Kwa ili kuweka sawa hiyo, ikabidi vitu vingi vya muhimu viwe low profile. Lakini pia nimekutana na watu wazima wengi ambao kwenye kipindi changu cha nyuma walinifundisha vitu vingi sana. Wengi sana, kina Zamaradi au kina Lamata au kina nani, bana sikiliza, maisha yanatakiwa ufanye hivi hivi. Kwa hiyo tukajifunza. Unajua sisi watu tunajifunza kupitia watu. So nilijifunza ile mistake yangu ya kuexpose vitu ilinichafua sana kwenye vitu vingi sana. Vingi vilikuwa vina ukweli, vingine vina ukweli, lakini mtu anaviongezea namna fulani fulani. Kwa hiyo nikaona okay, hapa niliteleza. This time vitu vingi visiwe hivyo. Ndio maana almost saizi unakwenda mwaka pili huu, vitu vingi viko low life profile. Yani hata wewe mwenyewe kwa sababu ni janjizi, Manara bro na nini, ndio maana tuko hapa. Understand?
Okay.
So yeah, iko hivyo.
Tuambie kitu ambacho unakifurahia sana kwenye mahusiano yako ya sasa hivi.
Kwanza ni ndoto ya kila mwanaume kupata mwanamke ambaye tunasema ni peace. Ndugu yangu, hebu tusiwe wanafiki. Washa indicator ya kulia hapa vizuri.
Okay. Wanasemaga kasongo yeye.
Oh, hii ni Kasongo mwana mama. Kiukweli najivunia ndugu yangu.
Hatari. Okay.
Hii yani kuna neno ningelitumia lakini halifai. Sio nilekaje ili lisiwe tusi, lakini neno langu fulani chafu, ila nalala pazuri. Nalima pazuri. Navuna pazuri, lakini pia Mstaarabu, pole, anajua dini. Kwenye kujua dini hapo sijui kama ni kweli ama nimemjaza tu.
Sasa unaishi naye? Eti dada. Hapo vipi kuna hiyo alichokuambia kusudi?
Najua.
Tabu mpige.
So nimejivunia vitu kama hivyo, you understand? Alafu kubwa zaidi ya yote si mtu wa mitandao. Hata Instagram yake jina lake sikumbuki inaitwaje. Haina post hata moja.
Pia kumbe mwambie asipost.
Mwenyewe. Lakini kwa nyuma tulipotoka huko, tunatoka kwenye watu na post kila dakika baada ya dakika 2. Hatari ile sasa kwa changamoto.
Kuna maswali nimemuuliza amekataa kunijibu. Najua amekataa. Ila anayajua kwamba ni swali la nitakiwa lijibiwe hivi na nini. Hem, tukumbushe, huyu ulikutana naye wapi?
Magomeni ofisini kwangu. Mimi nimekaa ofisini, nifanya kazi, nimechoka, nikasema nikae nje nipunge upepo. Akapita twiga. Hii namna gani jamani, mtaani huko kuna nini? Akarudi tena. Nikasema hapana, hebu nitieni tuzungumze. Sorry. Basi ndo mpaka leo. Mwaka nao sasa unakwenda mwaka mmoja na change. Magomeni ofisini kwangu. Sio ndani ya ofisi, lakini kwa nimekaa nje akapita hivi. Nikutana naye Magomeni. Hii maisha.
Kuna kipindi watu walikuwa wanazungumza sana kuhusiana na muonekano wake. Kuna watu pia walikuwa wanahisi ni binti mdogo sana. Hizo taarifa ushakutana nazo mitandaoni na sehemu tofauti tofauti. Ulivyozipokea kipindi kile mpaka maisha sasa hivi yanaendelea ni mwaka mmoja. Binafsi ulikuwa unaichukuliaje na sasa hivi unaichukuliaje?
Zilikuwa za taarifa za uongo, ndio maana pia zilikuwa hazinishtui. Dogo si miaka 10 na ngapi alisemaga, si miaka 10 na ngapi, alisemaga, 10 na ngapi, si 13, si 14, 6. Jamani kweli? Dada zima ile miaka 20 na unaona bwana. Kwa hiyo it was a true lies, yani ni uongo fulani ambao nikaona hauna mpango. Alafu kuna namna walikuwa na mtafsiri ambayo wewe mwenyewe uko hapa live unaona kaka. Yani hata nikisema wewe balozi wangu mwenyewe utasema. Yani utasema unayaona. Achana na wale unaona, wewe unaona live. You see? Kwa hiyo hii ndo inathibitisha tusiyachukulie uhakika maneno ya mtandaoni. Haswa maneno ya comments yale watu wanakaa wameshiba, wamekaa mbagala zao kwa charange, sio wamekaa wapi, wamekaa mtu anabutua wanavyojisikia, in which it's not true. Kila kilichosemwa kuhusiana na mke wangu that time it was not true. Ni uongo mtupu. Ila kuna ukweli ambao nakwenda kufichua kuhusu yeye tarehe 8.
Tarehe 8. Yale yale. Nataka umuongezee tena mke mwingine.
Tutajua sasa siku inakuwaje. Ila kuna mambo mengi hapa. Ila to be honest, back to your question, swali lako la msingi, hapana. Yale yote yalikuwa yanazungumzwa ni uongo kaka. Hakuna hata moja kweli. Hakuna hata moja kweli. Huyu binti ni mkubwa kwenye kila sekta, ni mkubwa, kasoma, ana akili, ila tu ni mpole kupitiliza.
You know.
Ni mpole. Na upole wake nashukuru Mungu pia, Mungu kaujalia ni upole wa hapa. Anasema anajitahidi, kuna mambo mengine.
Upole wake wa hapa tu.
Ila tukiwa jikoni tukiwa tunapika na tunachangamka kidogo.
Ila sehemu nyingine. Jikoni mkiwa mnaenda kupanga panga vitu.
Mashallah, tukiwa gym hapo tunakimbizana basi yuko vizuri. Ila kuna vitu nimempa hapa viwili, baadaye nataka nithibitishe kule navyo kwamba nafanya gym na dini hiyo, sijajua atanithibitisha vipi.
Unapiga piga naye gym kidogo na.
Unafanya gym? Unanyanyua machuma.
Hawezi kunyanyua hata chuma.
So yeah, zile story bro ni za uongo. Nothing is real. Haikuwa kweli, yes. Ni mkubwa, sio mdogo kama alivyosemekana. Na nachompendea yeye mwenyewe pia alizionaga zile. Akawa anataka kuwa prove wrong. Kaambia hapana, relax, time will tell, muda utasema. Muda umekwenda sasa hizi, unaona vitu vinaongea venyewe tu. Iko hivyo.
Binti mrembo sana. Binti mrembo sana. Mpaka usije ukaona sasa vipi ndugu yangu Jenjizi. Lakini unajua bwana, katika Uislamu tunaambiwa bwana, mwanaume ana nafasi ya kuongeza wanawake na kuwa na wanawake mpaka 4.
Swali nzuri, nilipenda hilo swali hilo.
Sasa kwa hapa ulipotua vipi? Hali ipoje?
Sasa iko hivi. Mimi ni Muislamu, nimeruhusiwa kuoa wake wanne. Kwa hiyo na nafasi zimebakia pale ngapi sijui ziko pale.
3.
Watajibu wao wenyewe. Nafasi zimebakia ngapi?
Hamna.
Ziko tatu.
Sawa.
Ngoja ngoja. Nafasi?
Tunaishi.
Nafasi zimeisha. Haya, tuendelee kaka. Nadhani umesikia.
Ziko kadhaa pale. Sasa kidini ninaruhusiwa kuongeza endapo nitahitaji kuongeza. You understand? Lakini kwa hapa hapana.
Eh?
Siwezi kwa sasa hivi I don't know, sioni sababu ya mimi kuongeza mke. Unajua. Lakini huko mbeleni unajua mambo ni mengi, huwezi kujua vitu vinakuwaje kwaje hapo katikati. Lakini so
Kaka, hii clip nitaitunza. Hii clip nitaitunza.
hapana, wewe niambie mimi na wao sababu gani hapa? Nataka nini?
Sasa unajua sisi tunatofautiana. Kila mtu kuna vitu, mwingine tu anaamua tu labda atekeleze zile sunna za dini na nini.
Basi inshallah tuombe kheri tu. Mwezi mtukufu unakuja, hatuwezi kujua mambo yatakuwaje katikati. Lakini tuko vizuri.
Shemeji, upo tayari au ndio umefunga hutaki kusikia kabisa? Hutaki. Hata wewe mwenyewe tu yani. Wakiwa wasipika wanaleta mwingine. Unataka wewe. Huyu ndio huyu na huyu ndio wa kwako.
Noma sana.
Umezungumzia tarehe 8 kuna kitu. Mimi nikajua labda ndio jambo la kumuongezea mke na nini.
Tutajua siku hiyo, ila kuna jambo kubwa la muhusu yeye
Kama yeye.
na mimi pia na baadhi ya wale madokta ambao tumewalika hapa. Kama madokta tumewaita waje tuthibitishie hilo jambo kweli ama si kweli. Kwa hiyo tutaliweka wazi tarehe hiyo.
Okay.
Kuna jambo la kuja kulisema hapa. Tarehe kuja kutoboa kitu alafu tuone kweli kimekubali au namna gani. Kwa sababu kuna watu kunyuma wameshindwa kunipa hicho kitu. Sasa kuna watu kama wamenipa hivi, sasa tuone ni kweli ama si kweli namna gani.
Okay.
Tutajua tarehe 8.
Kila taratibu ambayo inamhusu yeye umeshamaliza.
Afu haya si mahusiano. Hii ni ndoa. Wewe ndio unayo mahusiano kijana.
Ndio nikataka kuthibitisha kwanza nisije nikawa nasema vitu
Taratibu zote zimekamilika.
kila kitu.
Aliposwa, posa ikajibiwa, tukadaiwa mahari, tukapeleka mahari, tukaoa, kwa maana ya mashahidi walikuwepo, mawalii walikuwepo. Baada ya hapo ndoa ilipopita, nikakaa naye siku 7. Zile za kumpa mtu, ukishaoa unatakiwa umpe mtu 7 zake. Nikampatia zile 7.
Saba.
Baada ya 7 nikamtoa sasa hotelini, nikamleta hapa. Mwaka sasa unakwenda. Mama yake yupo, Mama Zuhra, baba yake yupo, anaitwa Mzee Nzoa. Hatari huyo bwana mkubwa mmoja hivi. Na yuko njiani anakuja, nafikiria hapa na balaa huyo baba yake.
Huyu ni mtu wapi?
Huyu bwana amechanganyikana sana, lakini mwache aelezee mwenyewe.
Katalie. Anasema nikuulize wewe.
Hao wana Upemba.
Okay.
Lakini baba yake sijui ni mtu wa wapi mzee Nzoa.
Eti mzee ni mtu wapi?
Sijui.
Ngoja mzee, babake bwana wana asili ya huko huko kwa kusini kusini huko.
Okay.
Ya, lakini mama ni mtu wa Pemba. Vitu kama hivyo ya. So mixed design hiyo.
Vijana ambao bado hatujaoa, tuna mahusiano ambayo inawezekana sio rasmi. Kuna kitu gani ambacho unatushauri kulingana na kile ambacho unaishi nacho sasa hivi?
Watoto 2000 kweli wapo wazuri tu, ukiwa nao wanakuchangamsha. Sina maana wakaoe watoto miaka 18, no, mtoto miaka 22, 23, 24, 25 huko mbeleni, unajua there's a way wanakuhype, you understand? Lakini yote haya yanawezekana endapo pia na wewe mwenyewe una kitu tafuta. Maisha sasa hizi ndugu yangu, tusidanganyane, lazima tutafute hela, you understand? Lazima tutafute hela, lazima hela iwepo yani. Yani piga huo garagaza, lazima hela iwepo. Umeona nataka matunzo, ona saa mkononi.
Hatari.
Hivi vitu hivi haviwezekani hivi hivi yani. Yani lazima mambo yawezekane yani.
Mafuta nini?
Yani kuna lotion zinatakiwa hapo saloni kila wiki, sijui mara kuna nini, mara sijui akifanya mambo yao yale, kuna namna unatakiwa umpe zile original original, sijui anataka za nchi gani, sijui anataka mambo mengi yani.
Okay.
Kwa hiyo hayo hayawezekani kama huna hela. Na ukijifanya unapendwa tu wewe kwa ulivyo huna hela, basi kuna namna unaweza ukasema, yani hauko peke yako.
Okay.
Tusiwe wanafiki bwana. Yani vitu bila hela haiwezekani, haiwezekani. Labda yani sijui labda iweje yani, labda hata sijui unafanya nini. Hata kama ukijifanya wewe mtundu sana, unajua kulamba masikio, yana vina muda. Tutamlamba mtu masikio, atakupa masikio atachoka. Sasa tubidi tule. You understand? Kwa hiyo hela hizi muhimu yani. Yani maisha lazima yawepo. Ukitoa maisha, hawa watoto 2000 hawa wakimjua Mungu afu kanao kwenye ndoa, Utastarehe. Kuna usemi unasema kila mwanaume mwenye mtazamo anahitaji mwanamke mwenye Mungu, mwanamke mwenye imani. Every man with a vision anahitaji mwanamke mwenye faith. Kila mwanaume mwenye ndoto anahitaji mwanamke mwenye imani ambaye atampiga goti na kumwombea and all that. Ukiwapata hawa bado wabichi, hawana dhambi dhambi, ukikuombea mzee imetoka. Unaenda kukutana na bibi la miaka 30 na ngapi, kila aina dhambi anayo. Ah, akikuombea dua inaenda wapi mwanangu? Simsemi mtu hapa jamani, mimi naongea in general. Au sio Lima? Ya kweli. Kwa hiyo vitu vio hivyo. You understand?
Kwa kuna faida kubwa sana ya mwanaume kuwa na binti mdogo kama hivi.
Hawa hawana dhambi. Of course dhambi wanazo nao sasa. Kuna vingine kama hivi, viko vingine vya hivi vya mwaka 2000 vihuni. Vishenzi viko navyo vinafanya vitu vya ajabu ajabu huko. Kuna wengine hawa kama hawa proper ametulia, mtu anaswali muda wote ndani msafi, akikuombea dua walete. Kwa hiyo kuna faida nyingi. Wanakufanya utafute hela, wanakupa chachu utafuta hela, lakini pia wakiwa katika imani wanakutuliza vizuri. Lakini mwisho wa siku pia wanaondoa stress. Cheza nao hao vizuri. Ah, mjomba, mimi saizi na kitambi kile pale na kirusha ndani na kisitaki kionekane, lakini hicho.
Okay.
Yani furaha. Una glow, mwanaume una glow hata sijui una glow glow vipi. Kumbe una furaha tu. Mimi nimeanza kusikia neno ku glow kwa mwanaume baada ya kuishi na vitu. She una glow, na glow ndo nini glow? Kumbe glowing is glowing, kumbe it can happen for men to glow.
Okay.
Lakini ndani una furaha. Kuna kipindi nilifubaa kweli mwanangu. Ilikuwa hatari.
Shida ilikuwa nini?
Mambo yalikuwa meusi tu katika namna fulani fulani. Baadaye basi tuna glow. Kwa hiyo saizi mimi na glow. Sababu ya kuglow ni kwa sababu niko na mtu ananipa furaha. You understand?
Kuna sehemu ulikuwa hupati furaha.
Inawezekana watu tulipitia, kuna ule sehemu tunasema milima na mabonde. Labda nilikutana na bonde. Sasa hapa I don't know. Tuendelee?
Furaha ikawa inakosekana.
Sasa hizi kuna namna nashukuru Mungu bwana.
Nikurudishe nyuma kidogo. Kuna kipindi maneno yalikuwa mengi sana mtandaoni, ukaonekana kwamba kuna mahusiano ulishakuwepo, alafu kama unavyosema mwanaume inabidi uwe na pesa, lakini yale mahusiano ulikuwa unaonekana kama unafaidika zaidi kwenye swala la kipato, unapewa hela alafu wewe ndio unakuwa kama mtu labda kwa sasa hivi una kitu gani ambacho umeki experience cha utofauti, kwa sababu sasa hivi unatoa zaidi kuliko kupokea, au kitu gani kipo?
Kwanza hizo story Mungu wangu shuka nini huwa hazitowahi kuisha. Mimi nilikuwa napewa hela, sijui napewa nini na nani sijui. Na yeye alikuwa anatoa wapi ya kunipa? Sijai kujuaga. Alikuwa anatoa ngapi mpaka unipe mimi ngapi? Hamna kitu. Ni watu tu kwa sababu walikuwa na sauti za kuongea, wakiongea zinasikika zaidi kushinda sisi, basi ikawa inaonekana kweli. Ila licha yote hayo, kama nilivyosema mwanzo,
Ulikuwa unaongwa kweli, kuna ongwa bro.
sio kweli, mimi sijawahi kuongwa na nani?
Shapewa vitu vya watu vingi sana. Na watu ambao ushakuwa nao kuna mahusiano.
Mfano
Sasa kuna mfano wapo wengi.
ya mmoja tu, afu huyo mmoja ndio debate yetu mimi na yeye ni nani?
Amina.
Amina? Amina ndo nani? Amina?
Amina.
Amina ndo nani? Amina ndo nani?
Kumbe alikuwa hakuambii majina ya ukweli?
Simjui Amina. Amina nani?
Haujawahi kudate na mimi?
Amina. Ah, sijawahi kutana hicho kitu.
Serious?
Amina mimi ni mamangu. Au Amina nani? Nikumbushe, mimi niko live bila chenga nitasema najua. Na Amina ndo nani? Ndo nani Amina?
Ah.
Ah, wallahi simjui. Amina.
Amina the boss.
Ah. Ah, Amina. Kumbe siku hizi anaitwa Amina. Mama Amina. Sijawahi kujua. Hamna kitu.
Hamna bana, hilo jina mimi sijui ni gani, lakini nilikuwa najua kwamba utajua.
Sasa wewe ndo umetengeneza jina jipya la duniani. Utakoma. Uita mwenzako Amina.
Sema Amina si jina zuri.
Ah, utajua siku hiyo sasa. Utakapokwenda kuhojiwa mahakamani, kwa nini ulimuita mtu Amina?
Ah, mimi sijataja. Kwani mimi nimetaja mtu hapo?
Ah, tuko una mwanasheria?
Mwanasheria. Mwanasheria wangu yule pale.
Andaa mwanasheria ndugu yangu, tena wawe wanne. Ukaeleze kwa nini muita mwenzako Amina. Anyways, Amina. Sikuwahi kupewa hela na Amina wala Aisha hapa. Hamna kitu kama hicho. It wasn't true. Of course, kuna namna tulikuwa tunasaidiana baadhi ya vitu na nini kwenye maisha tulitokea, lakini sio kupewa kwa hivyo ilivyokuwa inatafsiriwa na dunia. Hapana.
Tulikuwa tunasaidiana nini, ila bahati nzuri back then nilikuwa sijui ni keje, yani nilikuwa sijui I don't know, lakini I don't know, lakini ilikuwa inaonekana sana mimi napewa. Sijui kwa nini ilikuwa inaonekana hivyo. I don't know, sijui kwa nini, labda mwenzangu nilikuwa na mpunga wangu wa kutosha ndugu yangu.
Ulikuwa huna.
I'm telling you. Ha? Mimi nilikuwa natoa kila kitu. Sitaki hata turudi huko nyuma, lakini haikuwa, ila sijui kwa nini ilikuwa inaonekana mimi napewa. Labda kwa sababu I don't know, sitaki hata kuelewa huko. Ila tu nilichojifunza, inabidi tu mwanaume uwe na kipato, na kama ikikupendeza basi muoe mwanamke ambaye wewe kidogo umemzidi kipato. Inapendeza zaidi.
Au kuzidi sana.
Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya na ni nzuri. Na tunaitumia bwana, kama unavyoitumia vijana.
Kama ulivyotumia wewe.
Kuna namna inatumika hivi kidogo. Ila inapendeza kama hivi. Hivi ndo nzuri zaidi, yani unakuwa wewe ndo unahudumia, basi it's way more good. Inapendeza zaidi. Kwa nilichojifunza ni hicho. Ili kuepusha masimango, kelele, matusi, kejeli, kwa sababu kinyume na hapo utatukaniwa mpaka familia yako. So yeah.
Talaka tulitoa.
Kwa nani? Amina. Kwa nini huyo umefikiria nini kumuita mwenzako Amina? Janjizi.
Kwani
Wewe kumuita mwenzako Halima, eti Amina sio? Noma sana.
si jina hiyo, si jina tu kama mtu anavyoita labda nani Ashura.
Sasa unajua kuna watu wenyewe washajibrand wao ni kina Beyonce. Unapomuita mwenzako Amina, Mwansanane, Mwamvita, utakoma mwanangu. Wewe jipange hapo.
Talaka umetoa?
Kwa nani? Kwa Amina. Mimi sijawahi kuoa mtoto Amina mwanangu.
Kwa watu ambao ushakuwa na mahusiano nao hivi karibuni hapa.
Kuna mmoja tu ndo hataki, akitaka kupelekewa masharti mengi nini natajua mwenyewe, lakini maisha yanaendelea.
Kwa kuna mmoja bado hujampa talaka.
Ndio chukua basi. Yaani sio ukipewa ukubali kupokea.
Yeye hataki kupokea.
Masharti yanakuwa mengi kazi gani yani? Unaelewa? Kwa hiyo imefika time kila mtu anaendelea na maisha yake yani. Sijui ipo, sijui I don't know. Mimi hata sina sijali. Maisha yatakiwa yaendelee tu.
Okay. Unawasiliana na Diva?
Kwa hiyo tarehe 8 Mungu atajalia mambo yatakuwa mazuri. Bwana.
Jibu swali langu, unawasiliana na Diva?
Tutaanza shughuli saa 10. Saa 10 tunaanza shughuli.
Shemeji mwenyewe anacheka.
Tutaanza saa 10 pale mpaka saa 2.
Unawasiliana na Diva?
Lamata atakuwepo. Lamata yupo. Nani mwingine? Sorry, nani? Queen Masanja atakuwepo.
El Bugatti.
El Bugatti inshallah tumemwalika shemeji dadangu Nzalisa.
Zaidi.
Yes. Kwa hiyo unajua utaka kumpata baba ongea na mama ama aongee na baba vizuri.
Kwa mara mwisho kuwasiliana na Diva ilikuwa wiki iliyopita.
Nafikiri pia naye atakuwepo. Msungu atakuwepo. Kutoka Msungu, Shafia atakuwepo, Brand, Ndaro, Chex Dula, Asma wangu, hatari ndugu yangu. Yaani kila nikiview Mzee Mbwela, Babu, Patrick.
Ukimkumbuka kuna namna hivi yani atakuwepo.
Mbuzi tutachinja. Mbuzi wawili tumpanga. Mbuzi tunachinja wawili. Kwa hiyo tuchinje mbuzi.
Okay.
Tutachinja mbuzi barbecue fulani na nini. Party fulani hivi ya Kinyamwezi. Umepitia geti gani? La huko la huko?
Ili la hukumu.
Unaona hapo uwanja ulivyo hapo. Tunafanya home party fulani vizuri kabisa yani. Tutaalika waandishi wa habari wa kike na wa kiume. Ya baadhi. Kuna baadhi ndio waandishi wa habari wa kike tutawaleta.
Hivi katokea pap pap mkutana na Diva live, unaweza ukamkwepa.
Shughuli inaitwa The Reveal kweli. Umejuaje kama inaitwa hivi? Uzuri wa wewe unasoma sana Instagram. Kwa hiyo utakuwa umeona. Shughuli kweli inaitwa hivyo hivyo, The Reveal of Arva.
Okay.
Ndio tumeita hivyo.
Hiyo maana yake nini?
The Reveal maana yake kumfichua aliyefichika ama kufichua kitu kilichofichika.
Ndio nataka umfichue tena.
Kuna hiyo Arva hiyo. Arva ukigoogle kwa neno ambalo linamaanisha kitu chenyewe hicho. Kuna kitu tukitoa hapa ndani kimekaa sana ndani. Lazima kitoke nje.
Watu wengi bwana walikuwa wanakuita mganga nini, yani ndio maisha ambayo kwaje. Swala la uganga sasa hivi kwako likoje?
Mimi sijawahi kuacha kuwa mganga kaka. Mimi mpaka nakufa nitakufa na uganga wangu. You understand? Mimi sijawahi kuacha kuwa mganga. Mimi ni mtibabu, nimesaidia watu miaka inaenda rudi, watu wengi sana, wengi sana, wengi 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 mno, mamia mamia kama ya watu. Tangu nilivyoanza huko nyuma huko mpaka leo. Kwa hiyo sitoweza kuacha kazi zangu, wala siwezi kuzikana kwa sababu leo nimefika hapa, sijui nafanya nini, nafanya nini, haiwezekani. Always mimi nitakuwa Sheikh Abdulrazak.
My first brand, my first known name. You understand? Kwa hiyo na bado mpaka leo nafanya hivyo. Magomeni ofisini niko pale pale, kuna namna tu utaratibu tumeongeza, tume upgrade na nini na nini, ila siwezi kuacha kazi yangu. Deep down mimi ndo mtu hawezi kuacha asili yako no matter what. Kwa maana mpaka leo ofisi bado ipo, tunaita zawia, watu wanadhikiri pale Alhamis na nini. Na daima itakuwa hivyo yani. Yani ni daima itakuwa hivyo sababu hiyo ndo miongoni mwa ngao zangu mimi. Mimi ni mtu wa ibada na pale tuna sehemu yetu ya ibada, sehemu ya dua na nini. Mimi ni Sheikh wa tarika, nasimamia vitu vingi vya design hivyo. So hayo maisha yapo na yatabaki kuwepo.
Kuna vipengele vingi sana na kuona sana kwenye series na nini. Muda wako na ile kazi yako ambayo imekutambulisha zaidi unakuwaje?
Uzuri hatushoot kila siku. Kushoot sio kila siku. Japo hiyo ikitokea siku nyingine kushoot, tunashoot siku nzima mpaka kurudi nyumbani hoi, siku ya pili huwezi kuamka ni mpaka uende noma utoboi. Lakini Alhamis na Jumapili ndio siku ambazo mimi natenda muda wote Magomeni ofisini. Kwa inapokuwa free sana sana Alhamis kama leo, baada ya interview zote hizi nishaweka sawa, wote wame relax. Mimi naingia zangu mzigoni Alhamis kwenye dhikri mpaka saa 7 za usiku, au saa nyingine nitaboa mpaka asubuhi. Nikiwa nimeshindwa kurudi na nini, nimechoka, nimedhikiri sana. Yaani mpaka saa hizi baada ya interview hii mimi naingia zangu Magomeni. Wallahi lazima Flos Alhamis. Zangu dhikiri vizuri kabisa.
Shemeji vipi anakusaidia?
Huwa naenda naye sometimes. Fika pale tunakaa, yeye ana chumba chake na anatulia, mimi nadhikirisha huko pap. Nahudumia watu na nini, tunarudi wote, ama singine tunalala pale. Kwa siku nilikuwa niko peke yangu kule, siwezi kurudi, nimechoka sana, nimedhikiri na message moja tu bana, leo nitakuwa huko. Naangusha zangu Magomeni. Asubuhi saa 2 saa 3 niko zangu hapa. Kwa hiyo maisha hayo yani ni yako hivyo. Na uzuri mimi watu wanafahamu bwana, mimi ni Alhamisi sipatikani usiku, niko kwenye dhikri. Hata iweje yani, niko kwenye dua, niko kwenye tiba, nashughulikia watu. Forever itakuwa hivyo.
Maisha yanaenda.
Yani comfortable kabisa yani. Tena comfortable na haswa kipindi hichi ndo chenyewe cha kushughulikia watu. Ramadhani na nini, tunakwenda Shabani nini na nini. Kwa hiyo hayo maisha ndugu yangu changes forever yatakuwepo.
Kuna namna labda ushawahi kuwaza siku kuna kitu labda inakupunguzia?
Sioni kama kuna sehemu yanipunguzia kitu, kwa sababu ni huduma. Ni msaada kwa watu. Mtu anapona, anakuwa anaumwa kitu, mtu anapona na anafurahi, anakuombea na unazidi kupata baraka. Na mimi uzuri tiba zangu ni affordable. Kuna wengine nitawatibu bure kabisa, yale maneno yao, Mungu akubariki, unajua zile ndio maana unakuta mpaka leo tuko hapo tulipofika, you understand. Kwa hiyo hiyo hainikati, sionee aibu wala sikimbii na sitoiacha. Sheikh Abdulrazak daima atakuwa Sheikh Abdulrazak. Davis nini nini, hizi ni biashara tu, ni kazi.
Sio swali zuri lakini naomba nikuulize. Mpaka sasa hivi umepitia mahusiano na watu wangapi? Wale ambao ni official.
Ndoa tatu.
Tatu.
Official kabisa, ndoa. Za kwenye ndoto, kuna wengine kwenye ndoto nimeota nimeoa watu, nimeshaota ndoto kibao nimeoa, si nimemuona, nimeona hizo ndoto, lakini halisi physically ndoto tatu fulani hivi.
Tatu fulani nani na nani labda?
Hatuwezi kuwataja wake za watu sisi. Watu wameshaolewa na watu wao kwa saizi mpaka watu wanachorana hina, mtu amchora hina mume wake, na Sabrina, unajua tena.
Kama una Sabrina umemtaja.
Rafiki yangu tumeachana.
Mwingine alikuwa nani? Umetaja mmoja. Najua huwa watatu ni mwingine.
Saira, mama wangu, mama watoto wangu alizaliwa kina Sehan na Zarmina.
Sasa hivi watoto ni wangapi jumla?
Wawili. Au nataka nitaje ngapi? 20.
Sasa hapa mkipata mtoto fulani.
Hivi tutapata mtoto fulani hivi amazing, eh? Sawa, tutajua tu siku ya siku.
Unaionaje?
Kweli. Saizi najitahidi. Natumia sana juisi ya tende na maziwa kwenye friji hapo hapo. Inasaidia protein kurutubisha mayai.
Pate naye kidogo asumbuliwe.
Tule tule zile nini ile udongo.
Wajomba saizi mpo hapa wanapita huko wanapita kule.
Nimependa wazo. If possible tuzae mtoto na huyu binti. Ni wazo zuri. Ni wazo zuri. Kwa hiyo nitaendeleza mambo. Na siku kama leo baada ya mwaka mmoja tutakaa tena hapa tukiwa tumekabeba mtoto katoto.
Nimemuuliza ana plani labda kuzalia watoto wangapi? Kashanijibu. Labda nikuulize nawe. Ulikuwa unaona labda Mungu akijalia wangapi inafaa na yeye?
Watakaopatikana. Watakaopatikana. Kwa huyu siwezi kupanga maana da kila mbegu.
Hata 10.
Watakaopatikana as long as tuko pamoja, Hebu tutumbue tu watoto. Baraka zile, you know?
Yeye amesema 12 inafaa.
Oh. Hiyo sio mchezo.
Sasa kama ulikuwa hujajipanga shehe wangu.
Watakaopatikana nini kwa 12 janjizi? No, ma, too much. No, no. Hapana, huwezi kutoboa.
Yeye 12 kasema sasa hapa ni
Sawa, huwezi kutoboa 12 tutoboe.
kwa unamwambiaje?
Watakaopatikana watatu wanne hivi fresh na nini, inshallah tosha, maisha yanaendelea. 12 wengi mamangu.
Okay.
12 wengi. Sawa. Wanne fulani hivi, tatu hivi na nini basi. 12 hiyo timu ya mpira ndugu yangu gomvi. Hapana.
Sawa, umepitia vitu vingi sana lakini kuna moment ambayo unaimisi sana kwenye maisha ya nyuma kabla hujawa hivi na mwanamke kama huyu. Moja ya moment ambayo unaimisi sana.
Hamna. Hamna hata moja. Haki ya Mungu.
Serious?
Nakwambia kweli. Hakuna moment naimisi huko nyuma yote. Sana sana na siombe zirudie zile moment. Zinatesa kichwa, zina stress na nini. Sitamani turudi kule.
Moment ambayo utamani kuijirudie ni ya namna gani?
Zote za nyuma zilizopita, sitaki hata moja jirudie. Zote. Sitaki hata moja jirudie brother. Na mimi naomba niwe funzo kubwa kwa vijana wengi. Kuna baadhi ya maisha hapo nyuma yaliyopita tusijaribu kuyaishi. Nafikiri mnanielewa. Kuna vitu fulani fulani hivi tuviache. Kuna aina fulani tu ya watu hivi sometimes tuache tu, tuendelee kuwaona na nini, tusiji associate nao. Ni stressful moments. Mimi sitamani kurudisha chochote katika yale yaliyopita katika ulimwengu wangu wa mahusiano, lakini pia I don't miss any moment. I don't miss any moment. Kwa hiyo maisha yaendelee.
Sasa ndugu yangu, tumeongea sana maisha ya mahusiano. Kuna maisha ndio kwanza tunaanza yani.
Tumalizie sasa. Hapana. Tumalizie.
Sawa, sasa ukitoa maisha ya mahusiano, tukisema Sheikh Abdulrazak ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mtu wa mazoezi, mimi ni mtu wa dini, mimi ni mpishi nzuri.
Pishi.
Na hivi napika nini?
Sasa kuna mpishi ambaye hajui hata anapika nini Sheikh? Shemeji mwenyewe anacheka.
Kuna vitu fulani fulani, nyanya zile mayai na mix mix na nini, Italian eggs nini, cassava, unashia kula cassava ni biwash.
Inakuwaje?
Kuna chakula kinaitwa cassava ni biwash ile.
Au yeye ndo anakufundisha?
Napika mwenyewe miogo ile unaichanganya na pilipili hoho na kitunguu saumu.
Shemeji mbona anacheka sana? Ushakulaga hicho chakula anachokizungumzia? Hujawahi?
Unatia na bilinganya kwenye yani hoho unatia bilinganya. Bilinganya inaitwa eh? Bilinganya unatia na carrot. Pilipili hoho. Alafu unatia na miogo ya kuchemsha. Noma sana mwanangu. Ina boost immunity. Noma sana. Kwa hiyo mimi napenda kujifunza kupika. Cutlets sijui nini nini. Yaani nikiwa bored napenda kujifunza kupika. You understand? Cameraman anacheka sana kule nyuma sijui kwaje. Lakini napenda sana kujifunza kupika, mazoezi. Mazoezi hapo semeni ukweli. Hii familia. Ha? Haya mazoezi mimi.
Kwani kuna hii nyumba unaishi na watu wangapi?
Mimi niko mimi, wife, madada zetu wa kazi wawili pamoja na Bibi Halima yule pale na walinzi nje wawili. Mchezo umemalizika. Yep.
Hapa ni kwako, umejenga, umepanga.
Ya Mungu tumwachie Mungu. Kwa sababu kuna watu wakawahi kusema kwamba sasa tuanze kugawana tuliyoyapata. Mambo yakawa mengi.
Kwamba
Ya Mungu tumwachie Mungu.
kuna watu
Basi tunapika biringanya hiyo. Chapati za kumimina. Basi napika na uji wa mtama.
kachumbari.
Sasa kachumbari huwa natia kwenye chai pale asubuhi. Unakula chai na kachumbari, ina boost immunity. Watu mjue mimi naongelea elimu tiba, si vyakula vyenu hivyo vyakula, si mnakula. Mimi nazungumzia elimu tiba. Ila yote 9 10 usisubutu kula biriani kuanzia saa 6 za usiku saa 7. Toboi. Kwa hiyo pia napika biriani. So that's one of my activities. Ila pia mimi napenda sana kuendesha gari. Yaani napenda road trip. Nikiwa niko free, nikikaa tu sema nikiwa bored natamani niendeshe gari umbali mrefu hapa mpaka Bagamoyo, hapa mpaka labda Mbweni na nini. So hivyo. Ila pia napenda kukaa na familia. Yaani mimi napenda watu. Yaani napenda sana watu. Kwa hata nikiwa na mtu ambaye hapendi watu ananikata.
Unaelewa nachokimaanisha?
Kuna watu ushakaa nao hapo wapendi watu.
Mimi nikiwa na mtu ambaye hapendi watu ananikata.
Kwa maana gani?
Yaani ananikata, naona huyu miayusho. Mimi nataka watu. Wewe ukiniambia hupendi watu, unakuona jini, yani unakuona mchawi.
Sasa mke anataka uhuru nini iwe nyumbani.
Of course, hiyo ipo, lakini kwamba sio hutaki watu kabisa yani. Wewe ni mchawi, hufai. Yani mtu ambaye hataki watu, hamna, haiwezekani hiyo. So vitu kama hivyo. Huyo ndo mimi nikiwa nyumbani, lakini pia napenda kujiangalia kwenye kioo. Kwa maana ya sanaa yangu, kwenye sanaa inasaidia. Unakaa kwenye kioo unaigiza. Unafanya maigizo. Yaani alafu unajiangalia.
Umekuwa mtu poa sana, unafanya vizuri sana kwenye jua kali.
Nashukuru bwana, pambana kaka. Nakwambia nasaidia, naangalia sana movie.
Sema bibi hapendi sasa unavyoigiza nini na wanawake.
Kasema. Umesema kweli mimi sipendi?
Yeah, mimi nita play juu clip pale. Kaniambia nini? Kuna namna tu anaumiaga akikuona na wanawake.
Wakina nani sasa? Abu hata.
Wale wengine ambao unaigiza nao.
Melody au Anna Godlive au nani?
Ana
Kwa sababu mimi na saizi na wasanii wengi.
Godlive na
Godlive rafiki yake huyo. Tena
sasa si rafiki yake nje mle ndani, yeye muda mwingine hayupo location.
anatakiwa afahamu tu. Alafu sasa mimi na Godlive yani everything is maigizo na nini. Nothing is real. Dada
Inamuumiza.
ana sio kuelewa mimi sababu anaelewa. Alafu Godlive rafiki yake anakuja hapa anapiga hamna. Hiyo umesema wewe. So sawa, wewe unganisha tu, najua hiyo umesema wewe.
Unganisha hii na ile. Kuna vitu vingi humu ndani, labda tuambie kitu gani ambacho huwezi kukubali ndani ya nyumba yako kiwepo kabisa hata kwa namna yoyote.
Ambacho sitaki kiwepo ndani kwangu. Silaha. Silaha yote ya moto. Hatari. Mara mia iwe kwenye gari. Usiweke silaha ndani. Kuna shetani. Mkagombana kidogo tu mambo yakawa meusi. Umeshasikia matukio mangapi mtu kamuua mke wake kwa silaha tu. Sipendi hiyo. Yaani mimi sipendagi silaha ikae ndani. Sina maana mimi ninayo au sina, lakini tu kama inatokea kuna kitu ambacho sipendi kikae ndani, basi silaha sipendi ikae ndani. Hiyo.
Hebu mwambie kitu kizuri ambacho unamwambiaga lakini watu wengi pia wasikie.
Mwanaume yote mwenye ndoto anahitaji mwanamke mwenye imani. Mimi sababu ya kuwa naye ucha urembo ni kwa sababu pia ana imani. Juzi kati hata mimi nasafiri naenda South, nilimwambiaje? Amka fanya nini? Swali.
Mm.
Omba dua na nini. Safari iwe nzuri nyepesi tu tupate mafanikio and all that. Ukiwa mtu, hata wewe bro, chukua ndugu yangu. Mwanamke utakayemuoa ama utakayekuwa naye kama mpenzi wako, hakikisha ni mtu ambaye anakupigia goti.
Okay.
Yaani ukitaka mwanaume mwenye ndoto anahitaji mwanamke mwenye imani kaka. Wewe unapambana, yeye anapiga goti. Unatoboa. Unatoboa. Kwa hiyo miongoni mwa sifa zangu kubwa kwake ambazo zimenifanya nimgongee muhuri hapa ni kwa sababu ana imani nzuri, ana imani mdogo na nini. Kwa hiyo hayo nayapenda sana kwake, namwambia leo ajue. Hayo nayapenda sana. Daima yatunze, ndio miongoni mwa silaha kubwa za utulivu wangu kwako. Usiyapoteze hayo eko sana ya mwanangu. Unarudi nyumbani ukuta mtu amekaa na anakuombea. Mungu anafungua milango ya riziki big time kaka. Ipo.
Chakula gani cha kwake unakipenda akiwa anapika?
Kuna zile pancakes zipo kama chapati, kama si chapati ile sio zile zinaitwaje?
Hivyo hivyo.
Pancakes.
Unaitwa?
Pancake.
Noma kaka. Tungegonga hapa zingepikwa ungeona badala yake.
Kama muda na wingi angepika.
Noma hizo, noma hizo kaka. Nazipenda hizo pancakes. Kali sana. Kwa namna zinafanywa fanywa hivi da noma. Afu pate na chai fulani hivi, tea masala ya maziwa kwa mbali na nini hatari, na mchuzi wa maini. Roast fulani la maini hivi. Watu wanajua kupika kwa kweli kweli hao, sio kupika pika uongo uongo.
Unawashauri vipi wale wadada ambao wanavuta shisha, wanakunywa pombe, wengine wanatumia marijuana?
Of course kuna muda kichwa kinakuwa ina mambo mengi. Kinahitaji, kuna muda kichwa kinakuwa ina mambo mengi, kinahitaji utulivu. Kwa hiyo kuna watu vile ndo namna yao ya kujituliza, wanaamini hivyo. Basi isiwe too much bro. Hivi haya maisha yana limit. Mtu tunaondoka muda wote, unaondoka uko baa, unaondoka una pombe na nini, lakini pia future, yani kuna haja ya watu kusave hizo hela, kutafuta maisha. Saizi wanawake wadogo na manyumba makali. Mwangalie Gladness Kifaluka, mwangalie Karen mshikaji wangu, nyumba yake. You understand? Mwangalie Nana Dolls. Watu wanajenga ndugu yangu. Wewe uko busy na shisha.
Endelea kuvuta shisha. Baada ya shisha unapanda bajaji unakwenda kwenye geto moja mahali. Ina maana gani? You understand? So na motivate wadada wa mjini hawa na nini. Of course starehe zina umuhimu wake kwenye kurelax kichwa and all that. Lakini maisha pia nayo tuyafikirie, wayafikirie watoto. Mtoto mdogo sasa hizi hapa amerelax zake hapa, niambie ndugu yangu.
Kula maisha. Safi.
Huyu hapa. Anakula maisha yake mwenye katulia hapa.
Sawa. Shemeji, sitaki nikuchoshe. Najua labda kuna vitu vingine vinatakiwa vikaendelee huko. Hebu ambie basi chochote watazamaji wa Manara TV. Mic hapa.
Nawapenda.
Mimi bwana, kwa kweli naendelea kufurahishwa na mapokezi ya Watanzania kwenye talanta ya uigizaji kupitia mimi ninachokifanya. Nashukuru. Nashukuru sana kwa kila ambaye amenipokea vyema, nashukuru sana. I appreciate. Ila pia natamani siku moja nije kuwa balozi mkubwa wa talanta ya uigizaji kimataifa. Na ili tufike huko ni support yao kwa kile tunachokifanya. Ni yangu ni hayo tu. Yes.
Yes, kama ambavyo umemsikia jambo ni hilo hapo na limeenda katika namna yake. Fanya kama unaendelea kutufuatilia alafu itakuwa fresh sana. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, toto dogo na niita baba. Ukipenda niite Badman Venga, taya mtaa. Nilijua tu utaongea.
Rudia ndugu yangu.
Bana, mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba. Ukipenda niite Badman Venga, taya mtaa.
Nakubali, nakubali. Ah, noma sana tayari.
Watu wengi wanaulizaga sana hiyo watoto dogo wanakuita baba inakuwaje?
Watu mwenyewe bado mdogo mdogo tu.
Na mimi tayari ni na nini, lakini sasa hiyo baba inaonekana kama unaikazia sana.
Baba inachukua wanaume bro. Man alpha. Unyama sana. Mimi mwenyewe nimeipenda hiyo. Ningekuwa ni kwenye level zangu za ujana ningetumia kama ningepata kama yeye wangu mmoja hivi. Mtoto dogo hatari.
Shemeji vipi?
Poa.
Unyamwe. Au tukupe kwako uichape. Bado ndio hivyo mtazamaji wa Manara TV, ni story na huku tuna fly, unajua hii ni familia, so mambo ni fresh sana. Manara TV, stream your world anytime. See you until next time.